Katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Natumai huu na afya njema, na ningependa nikukaribishe katika somo zuri sana ambalo linahusiana na namna gani tunaweza tukatunza moyo at ili tuweze kuepukana magonjwa yaliyo mengi. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie chakula au vyakula special kwa ajili ya moyo, kama vile Biblia inavyotuambia kwamba tutunze moyo kuliko chochote kile. Hivyo basi siku ya leo tunataka tuangalie moyo wa kimwili. Na chakula aina ya kwanza ambao ni special kwa ajili ya moyo ni jamii za ngano, tunaita grains. Ndugu mtazamaji, ningependa nikupe habari iliyo nzuri kwamba ngano ni chakula ambacho kiko vizuri na kiko special kwa ajili ya moyo. Na hapa naongelea ngano ambayo haijakobolewa. Kwanza kabisa kwenye ngano tunapata kitu kinachoitwa bran. Bran kiutaalamu ni kambalishi ambao kinapatikana juu ya ngano ambacho hakijakobolewa, na kwa hivyo ina uwezo wa kuabsorb au kufyonza lehemu au cholesterol katika mwili wako. Lakini pia kwenye ngano tunapata kitu kinachoitwa jim. Jim ni kiini tete au kiini ambacho kinapatikana kwenye mbegu mbalimbali ambazo huota kile cha njano. Hii ina vitamin E ambayo ni special kwa ajili ya moyo. Lakini chakula namba mbili ni soya. Katika soya tunapata mafuta mazuri aina lecithins, tunazipata pale ambapo kiukweli vinapoingia katika mfumo wa moyo zinaenda kusaidia moyo kuweza kufanya kazi yake vizuri kabisa. Lakini vyakula vingine ambavyo nitakuwa tuvitumie ili kuboresha afya ni pamoja na vyakula vyenye vitamini C. Vyakula vyenye vitamini C kama jamii za mapera, jamii za machungwa, jamii za malimao, jamii za maboflo, matunda kama parachichi, matunda kama papai zaidi. Kwa hivyo vitamini C huboresha sana afya ya moyo. Mara nyingi vitamini C tunasema ni power antioxidants. Kwa hivyo unapotumia vitamini C mara nyingi moyo hufurahia zaidi. Na chakula kingine au vitamin ambavyo tunaweza tukaviongeza katika miili yetu kwenda kuboresha afya ya moyo ni pamoja na vitamini E. Tunasema kwamba ni oxidation ambayo ni nzuri sana katika kutawala mafuta yaliyo machafu katika mwili wa binadamu, tunaita low density lipoprotein, yani LDL. Vitamini E tunaweza pia tukapata kwenye jamii za mbegu za maboga aina zote, iwe nyeusi au nyeupe. Unaweza ukatumia unga wake, na pia tunaweza tukapata vitamini E kutoka kwenye mafuta ya olive oil, yani mafuta ya zaituni, na kingine tunaweza tukapata kwenye almonds au tundalozi. Lakini vitamin vingine ambavyo pia vinaweza vikaboresha afya ya moyo na kuweka moyo kuwa vizuri ni pamoja na folic acid pamoja na vitamini B ya 6 na vitamini B ya 12, tunaita cobalamin. Mara nyingi hivi vitamin kwa pamoja pamoja na folic acid vina uwezo mkubwa sana wa kuboresha afya ya moyo. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwa kuboresha afya ya moyo ni pamoja na phytochemicals inayoitwa lycopene. Ni ule uwekundu ambao tunaupata kwenye nyanya au jamii mbalimbali kama tikiti maji. Mara nyingi ni ule uwekundu ambao inapatikana katika hizo jamii za matunda pamoja na jamii za viungio ambavyo tunaweza tukavitumia kila siku. Hasa kwenye nyanya ina lycopene kwa kiasi kikubwa sana. Nikwambie tu kwamba unapoona nyanya ule uwekundu unaoona kwa juu ina kazi kubwa sana katika moyo. Tunasema kwamba nyanya ni chakula kizuri sana cha moyo, hata kwa wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa kama pressure. Endapo watatumia saladi ya nyanya itawasaidia kwa kiasi kikubwa. Na vyakula vingine ambavyo vinaweza vikaboresha afya ya moyo ni pamoja na vitunguu swaumu. Kwenye kitunguu swaumu kuna kitu kinachoitwa allium. Allium ni phytochemicals ambayo inaweza ikapambana na magonjwa yaliyo mengi ikiwemo saratani aina zote. Hivyo basi ni vizuri ukatumia maji ya kitunguu swaumu, chemsha kitunguu swaumu au loweka kitunguu swaumu kwenye maji baada ya kuvikatakata, ikae masaa zaidi ya 12, baadaye uchuje uwe unakunywa. Ni nzuri sana kwa afya ya moyo. Lakini vyakula vingine pamoja na broccoli, hii mboga ni nzuri sana kwa ajili ya moyo. Lakini pia pendelea sana kula ndizi, ndizi za kuiva inafaa sana kwa moyo kwa sababu ina potassium na ina vitamini B kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kwenda kuboresha afya ya moyo. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu mtazamaji, asante na ubarikiwe sana.